Naam, hujambo na nikualike moja kwa moja kwenye kipyenga cha mwisho, muda mwafaka kabisa kuelekea viwanjani kwenda kukuondoa ukakasi kwenye matukio kadha ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Hiki ndio kipindi maalum kabisa ambacho kinaangazia matukio kadha wa kadha ambayo yamekuwa na ukakasi, na tunakuleta hapa kukuondoa ukakasi wote ambao utakuwa pengine ulikupata ama ile hali ya tishawishi na hali ya wasiwasi kiasi kwenye matukio kede kede ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Raundi ya 22 na 23 ndio ambayo tunakwenda kuitazama. Ninayekualika mimi naitwa Hassan Ahmed. Siko peke yangu kama ilivyokuwa ada, niko na Kazi Osman Kazi. Tunakwenda kuyatazama matukio kede kede ambayo yamejitokeza. Mzee wangu, habari za siku? Mbona umefurahi?
Alhamdulillah. Nimefurahi Kazi Osman Kazi.
Osman Kazi.
Nimefurahi Sheikh, asante.
Karibu.
Nimeipenda hiyo. Vipi, salama bana?
Niko vizuri.
Mama naendaje?
Mambo mazuri sana. Mambo mazuri kwa sababu pia tulipata nafasi ya kukutana na wadau wa kipyenga cha mwisho Morogoro pale.
Morogoro.
Tulikutana na
Kaka, kabla hujaenda mbali nikuombe jambo moja.
ndio
Hii wiki imekuwa wiki yenye shughuli nyingi sana.
shughuli nyingi sana ndio.
Goli la kwanza la Mtibwa alicheza na nani?
Mtibwa alikuwa anacheza na mechi ya kwanza na Biashara United ambayo Mtibwa alikubali kutoa sare, lakini mechi ya pili kabla baada ya Biashara ilikuwa ni Mtibwa na Gwambina FC, timu ambayo imechukuliwa na Muhammad Badru, kocha ambaye CV yake kidogo imeanza kutamalaki za kupanda haraka, anathubutu kusema hivyo.
Biashara. Alifunga. Yes. Kupanda haraka. Nilitizama goli la kwanza la Gwambina na goli la pili la Gwambina dhidi ya Mtibwa.
Mtibwa Sugar yana wasiwasi kidogo.
Magoli yana walakini yale. Yana walakini, but niombe tu jambo moja.
Ndio, ndio.
Kutokana na mambo yaliyo nje ya uwezo wangu, leo nimeshindwa kuja na yale matukio.
Ndio.
But uzuri mmoja, ligi imesimama.
Aha. Inakwenda kusimama ligi.
Inaenda kusimama.
Ndio.
Au sivyo? Wiki ijayo inshallah
Tutakuwa tuna hayo matukio yote yale.
matukio yote ambayo tulishindwa kuja nayo kwenye vipindi vyetu vilivyopita tutakuja navyo pale.
Ndio. Tutakuja nayo.
Yeah, na
Basi usiwe na wasiwasi wala usiwe na hali ya pressure kidogo. Nafikiri mambo yatakuwa vizuri. Matukio yote ambayo yatakuwa yalikuwa na ukakasi kama alikupita, tutakwenda pia kuyatazama. Lakini Kazi pia leo tupitie message mbili tatu za wafuasi ambao wamekuwa wakikufuata kwenye ile peji yako ya Osman Kazi 1 nafikiri.
kaka, nafarijika sana.
Ndio.
Kuna wale wasiojua huwa wakinishambulia huwa naishia kucheka. Alafu nasema wananishambulia, mimi naishia kucheka na tabasamu.
Huwa wanakushambulia eh? Ndio.
Nilimsikia gwiji Charles Hilary Nkwanga akisema,
Ndio. Charles Hilary. Ndio.
koti haya maneno, usipende kusononeka sononeka ndani ya roho yako.
Ndio.
Ukiwa unasononeka sononeka ndani ya roho yako, basi na uso wako nao utajikunja, yani maisha yako yatakuwa ya kusononeka sononeka.
Ndio. Utajikunja.
Hii alikuwa anafanyiwa interview na Salama Jabi, unaona, nimeichukua hiyo na sana.
Na Salama Jabi, sawa sawa. Uliipenda ile. Baki nayo itakusaidia sana mbele ya safari.
Kwa nini tusononeke sononeke? Cheka, maisha yaendelee. Sawa kaka. Sasa
Kwenye Kiarabu anasema usinungunike, la taghdhab, usighadhibike.
exactly haswa Bab Noah, mpira wa leo una mambo sana. Marefa wetu sijui wanakwama wapi jamani.
Hiyo ilikuwa lini hiyo?
Hii ilikuwa ni mechi kati ya Simba na Prison iliyochezwa jana usiku.
Simba na Prisons. Haya, jana usiku hiyo.
Hii ya jana usiku.
Ndio, ndio.
Tuje kwa Kazimoto the best. Tanzania Prison wamesema wameongeza kwata kwenye pira gwaride, lakini ukumbuke goli la Mugalu lilikuwa goli halali, ila hili la Konde Boy alikuwa offside.
Bila gwaride.
Tumeichukua hiyo Kazimoto, tunayo hapa, tunayo hapa. Nije katika message nyingine hapa. Shomi Hamis, tukutane kwenye kipenga cha mwisho, ndo muda wako huu.
Ndio
Sawa bwana.
tuko mubashara.
Hebu ninaomba nichungulie moja.
Message ya mwisho hiyo.
Hii ya mwisho hii. Hii ya mwisho naenda nayo. Mimi naona sio offside. Anazungumzia goli la, hapana, anazungumzia goli la Mushiba.
Louis Jose Miquissone. Mushimba Mugalu.
Mimi naona sio offside, Ila sababu ya mwamuzi kuamua hivyo ni kutokana na engo aliyokuwa wakati wa tukio. Isingekuwa rahisi kumwona beki aliyekuwa ameiua hiyo offside. Katika ile line aliyosimama mwamuzi kulikuwa na wachezaji wawili wa Simba katika line moja na yule beki wa Prison Osman Kazi 1.
Kwa hiyo hizi ni message ambazo zimetumwa kwenye peji yako ya Osman Kazi na umezitendea haki leo, umezisoma kwenye Kipyenga cha Mwisho.
Yeah. Nadhani kuna haja ya kuwa tuwe tunazisoma hizi message hapa kwa sababu hichi kipindi kimelenga kwa ajili ya kuelimisha jamii.
Jamii yetu.
Watu, yuko mmoja nilicheka sana, alisema kwamba wewe mbona, imerudia tena hiyo, wewe mbona enzi zako ulikuwa unafanya makosa.
Ulikuwa unakuyanga.
Haisababishi leo hii mimi nisimrekebishe mtu. Pale nilipokuwa nafanya makosa nilikuwa nafundishwa, na ndicho nachokifanya mimi, nafundisha pale wanapofanya kosa na kufundisha wewe mshabiki.
Ndio. Kwa hiyo wewe ulikuwa unakiri kwamba ulikuwa unateleza katika baadhi ya michezo na ulikuwa unafuatwa na watu wakikukosoa.
Hassan, mimi nani nisiteleze? Narudia tena, mimi nimekuwa nani nisiteleze?
Bana,
Je, nilikuwa nafanya makusudi? Hapana, makusudi nilikuwa sifanyi.
kwani kuna watu wanafanya makusudi kazi bwana?
Yalikuwa ndio hicho tunachosema, hamna anayefanya makusudi, na yule anayefanya makusudi akumbuke kwamba hivi sasa enzi zetu tunasikitika kwamba hapakuwepo na kipindi kama Kipyenga cha Mwisho.
Makusudi. Ndio. Kipyenga cha Mwisho.
Sisi wengine tungefurahi sana kama kingekuwepo kipindi kama cha Kipyenga cha Mwisho, lakini leo hii kwa sababu kipo, tutakitendea haki.
Cha kipyenga.
Salamu alaikum Sheikh.
Sawa sawa. Wa alaikumus salam bana. Waarabu wanasema kaif haluk.
Morogoro ni mmoja kati ya mkoa ambao ina hazina ya waamuzi walio wazuri.
Sawa sawa, akiwemo Martin Sanya.
Martin Sanya ni kaka wa hao waamuzi wanaochipukia, lakini yuko refari mmoja anaitwa Rafael Ikambi.
Waamuzi wanaochipukia ambao pia ni wazuri. Rafael Ikambi.
Ukimwondoa Emmanuel Mwandemba ambaye jana alichezesha mechi ya Simba na Tanzania Prison,
Simba na Tanzania Prisons. Nilikuwa namsikia mtangazaji anasema pira gwaride na pira biriani.
pira biriani, au sivyo? Lakini yeye aliweka pira firimbi na alichezesha mpira.
Yeye alikuwa na pira filimbi, alichezesha. Kongole sana kwake. Tunaanza na matukio ambayo yalikuwa na ukakasi, tukianzia kwenye mechi ambayo iliibua hali ya wasiwasi kidogo. Wagosi wa Kaya Coastal Union ya Tanga wakiwaalika Yanga kwenye penalty ambayo iliamuliwa na mwamuzi wa mchezo huo. Wachezaji wa Coastal Union wakionekana kumvagaa mwamuzi, akiwemo pia nahodha Ali Salum Ali maarufu kama Kipemba
Aliyecheza faul,
aliyecheza madhambi,
aliyesababisha penalti.
aliyesababisha penalty.
Sawa, haina shaka hii kwangu mimi haina shaka, kwa sababu unaona kabisa labda vitu hapa vya kuzingatia ni sehemu ambayo faul imetokea.
Ali Salum Ali. Ndio imetokea.
Inaonekana kabisa kwamba walikuwa ndani ya penalty box, au sivyo?
Ndio
Na unaona kabisa mkono wa captain anaitwa nani?
Ali Salum Ali.
Ali Salum Ali umeenda kifuani kwa Fiston Abdulrazak, ila mkono wa Fiston Abdulrazak umeenda kwenye tumbo ya.
Fiston Abdulrazak, tumbo la Ali Salum Ali.
Sasa nini kilicho hukumu?
Lakini faida nyingine ni
Ni impact ya mkono wa Fiston ni mdogo kuliko mkono wa Ali, kwa sababu Ali anachofanya anamzuia
Ali Salum Ali kwenye huo mpira
asiende mbele. Sawa. Mkono wa Fiston ni anatafuta balance baada ya kuwa anavutwa na Ali Salum, na unaona kwamba Ali anaishia kumvuta mpaka kumpeleka chini, anaishia kumvuta mpaka kumpeleka chini.
ya Ali.
Nilichokipenda ni kitu kimoja, confidence ya mlinda mlango. Mwanzoni kabisa utaona anaenda
Anawaplease wenzake, anawaondoa kwenye baada ya kuwa anamzonga mwamuzi.
yes, anamchochea mwamuzi. Unaona, utamwona hapa
Abubakar Abbas huyo anaitwa.
anakuja anawaambia jamani, tulieni, hebu tulieni.
Tulieni. Na unaona kabisa Kipemba alikuwa ameghadhibika kweli kweli.
Unaona. Kwa hiyo alitoa role nzuri ya kuwatuliza wenzake
Na pengine hiki ndicho kilichompa faida ya kwenda kucheza ule mpira wa penalty.
kuweza kuokoa hiyo ya. Unajua Yaani nimeona nafurahishwa na kitu moja. Unajua wakati mimi nacheza mpira, ile ndio ilikuwa nafasi yangu.
Mlinda mlango.
Ma forward au wapigaji wa penalty wanajipa matumaini makubwa ya kupata penalty. Lakini hivi sasa nafurahi kuona kwamba magolkipa wanafanya kazi yao vizuri.
Alifanya hivyo Abubakar Abbas, lakini hata jana pia Chris Mushimba Mugalu alikwenda akakosa penalty.
Penalty kabisa. Kwa hiyo tunayo orodha ya penalty nyingi ambayo magolkipa Kaseja amedaka penalty, nani Nahimana amedaka penalty
Kaseja. Nafikiri tutafute siku maalum kuja kuweka hizi siku za kuangalia tu mapigo ya penalty
ambayo magolkipa waliokoa.
waliokoa.
Inshallah. Sawa sawa.
Tamani uiache kidogo tuone mlinda mlango anachokifanya hapo.
Tuna matukio 15 kaka. Au tuone, tujikumbushe. Ilikuwa stop. Stop, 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 stop. Hapa kuna jambo moja.
La kujifunza pia.
Kuna mtu alinihoji kwamba bwana, mbona watu wengi wameingia ndani ya box?
Alikuwa ndani ya box. Ndani ya box.
Sasa tunaanza. 1, 2, 3, 4, sawa.
Anaitwa Alex Kitenge. Ndio. Huyo yuko nje ya box.
No, no, no. Amekanyaga mstari. Amefanya?
Hayuko kwenye arc.
Amekanyaga mstari.
Angalia hiyo nusu mwezi.
Sheikh, nini kazi ya hii nusu mwezi?
Sawa.
Afadhali tuanzie hapo.
Atuanzie hapo.
Tuanzie hapo. Wakati wa upigaji wa penalty,
Hawaruhusiwi kuingia hapo.
wachezaji wote wanatakiwa kukaa nje ya nusu mwezi.
Nusu mwezi.
Kwa hiyo hawa wawili wameingia, namba 3 na namba 4 wameingia ndani ya hiyo nusu mwezi.
Umemwacha namba 7 pia Fiston Abdulrazak naye yuko ndani.
Kaka, nimeanza na wachezaji wa Coast, defending players.
Wa Coast.
Tunaendelea na kuja hapa. Hawa ni 4, huyu 5, huyu hapa 6. Wa 6 huyu hapa.
Ndio.
Au sio? Haya, sasa twende Jangwani.
Ndio. Kwa wananchi.
Twende Jangwani sasa. Sawa. Huyu namba 1 haki yake kuwepo pale.
Mpigaji kuwepo ndani ya hiyo nani, sawa.
Fiston hapa anafanya nini? Sawa. Ukija.
Michael Sarpong pia. Huyu jazz namba 19, mwangalie vizuri.
So no. Yes.
Michael Sarpong.
Sarpong yupo ndani ya box. Namba 4, huyu namba jezi namba 5 huyu yuko ndani ya box. Huyu wa hapa. Wachezaji watano wa Yanga wako ndani.
Huko ndani ya box.
Kwa hiyo hapa kiuhalisia hii penalty ilitakiwa kurudiwa.
Kurudiwa.
But niliwahi kusema 95% za penalty zinazopigwa zina makosa kwa sababu watu huwa wanaingia ndani ya box.
Ndani ya box.
Tutaona hapa tunazo penalty kama 3 hapa. Kwa hiyo tutaona na hizo zingine.
Na ndio maana pia nikakwambia tuitafute siku maalum ambayo tutakuwa tunaangalia penalty ambazo zilikuwa na ukakasi, pengine zilitakiwa kurudiwa. Zipo nyingi sana kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Mimi nafikiri hiyo kazi tuifanye kesho siku ya Ijumaa, tukiingia ofisini, mimi na wewe tukusanye matukio ya penalty, alafu tuangalie na yale matukio ya mechi ya Mtibwa na Gwambina, tuje tuyatengeneze kwa ajili ya kipindi cha wiki ijayo.
Penalty. Alafu kipyenga kijacho na Gwambina. Kipyenga kinachofuata. Sawa sawa.
Sawa kaka. Haya. Nakuhamisha kaka.
Tunaondoka hapo. Sawa sawa. Tuondoke Tanga ya mchezo ndio.
Dakika ya 5 ya mchezo. Mwadui Azam.
Sawa sawa.
Very shocking results. Matokeo ya kustaajabisha mno.
Kabisa kabisa.
Kwa nini ya kustaajabisha? Mwenendo wa Mwadui haukuwa mzuri katika, sio mzuri kwenye ligi hadi hivi tunavyoongea.
Ndio wanaburuza mkia.
Yeah. Na mara nyingi ni mara chache sana wamemaliza mechi bila kuconcede goli.
Goli. Sawa sawa.
Sawa. Hongera kwao, wamefanikiwa katika mchezo huu. Hawakuconcede goli, hawakufunga goli wala hawakuconcede goli.
Ndio.
Lakini hebu tuje sasa tuangalie haya matukio. Sawa. Tunakuja sasa upande wa sheria za soka.
Sawa.
Sheria za soka. Sheria namba 12 ambayo fauli ikitokea ndani ya eneo ya penalty inaadhibiwa kuwa ni penalty kick.
Za soka. Eneo la penalty. Ni penalty.
Sawa.
Ndio.
Hapo
Najaribu kuitazama hiyo tackling ambayo alikwenda kufanya huyo mlinzi wa Mwadui. Aliucheza mpira ama alikwenda akamkwatua Ismail Aziz Kada?
hii acha iondoke. Hii achana nayo.
Kwa nini tuachane nayo kazi?
Nayo shot moja nzuri ambayo itakupa majibu ya swali lako. Sawa?
Ipo shot nzuri tu. Just relax.
Hii nayo inakupa, hii hata wewe inakupa ukakasi eh?
Just relax. Just relax. Hapana kaka, mimi hainipi ukakasi wowote.
Upate ukakasi.
Hapa. Sawa eh? Itizame hii kwa umakini. Nani kaanza kucheza mpira?
Mlinzi kaanza kucheza mpira kazi.
Twende kidogo.
Huo hapo.
Nani kaanza kucheza mpira?
Mwenye viatu vyekundu kumbuka ni mlinzi eh?
Unanikumbusha mimi kaka?
Nakukumbusha na hata mtazamaji pia namkumbusha.
Asante kwa kunikumbusha.
Mwenye viatu vyekundu ni mlinzi. Lakini hapo unaonekana Ismail Aziz Kada huo mpira ameanza kucontrol yeye. Mushkila kidogo.
Hapo. Sawa?
Sawa, kuna contact.
Hapa.
Kuna contact.
Nini?
Umemaliza ukakasi.
Kuna contact hapo?
Ipo. Baada ya Kada kusogeza mpira mbele, mlinzi akaja akacheza mguu wa Ismail Aziz Kada.
Contact iko wapi? Ehe. Huu ni mguu wa nani huu?
Huo mguu ambao una soksi nyeupe na viatu vyekundu, huu ni mguu wa beki.
Sawa.
Mpira umepigwa ukasogea mbele na Ismail Aziz kwenye kujitengenezea.
Sawa.
Kwa hiyo mlinzi alikosa mpira kucheza, akaja akacheza mguu wa Ismail Aziz.
Sawa. Umeona? Umeona? Kama defender angeucheza huu mpira, ungebadilisha mwelekeo.
Ungeondoka. Mwelekeo.
Sasa naomba tujitosheleze kwamba mpira haukubadilisha mwelekeo.
Mwelekeo, sawa sawa.
Hapa. Twende hapa. Umeona?
Haukubadilisha mwelekeo mpira.
Mpira haujabadilisha mwelekeo hapa.
Mwelekeo.
Mpira haukubadilisha mwelekeo.
Mwelekeo. Ilitaka kunipa ukakasi hii kazi, lakini mpaka hapo wacha niseme tu laisa mushkil, haina mushkil kabisa.
Haina mushkil.
Haina mushkil.
Haina mushkil kwa maana ya
Kwa maana ni penalty ya wazi. Wamenyimwa penalty Azam. Mwamuzi aliteleza.
no doubt katika hilo.
No doubt kabisa kabisa.
Sasa ndugu yangu,
Lakini mara ya kwanza nilipata ukakasi, lakini kwa sasa Kipyenga kimeifanya kazi yake. Bwana kongole bwana.
shukran kwa
Una jicho la kuona sana. Jicho lako linaakisi vitu vingi kweli kweli.
nimekuja kulipiza ile ishu ya bukta. Unakumbuka ishu ya bukta ulinibana hapa?
Ile nilikutoa knockout.
Ile ulinitoa, sasa leo nalipiza leo Sheikh.
Ulijiona kama unapepesa pepesa hivi.
Nikaona kanipataje katika hii?
Hii imetosheleza bwana hii.
Haya, twende na hii kaka.
Sawa.
Hapa vipi hapa?
Hapo bado sijaona vizuri hapo.
Hapa vipi?
Hii mechi ilikuwa na matukio mengi.
Hapa vipi?
Hii mechi ilikuwa
Swaiba, Swaiba.
hii bwana, hii mechi ilikuwa na matukio mengi sana ambayo yalistahiki Azam kupewa haki kulingana na haki na si kulingana na hali.
Mkono wa kwanza. Unasikia?
Naam.
Angalia, huu hapa ni mkono wa kwanza.
Ndio.
Umeona eh? Katanua mkono.
Ameucheza mpira na mikono.
Kaucheza kwa mkono wa kwanza huu, ule mpira unahama unaenda kwenye mkono wa pili.
Ndio. Unakwenda kwenye mkono wa pili ambao pia ameutanua ukiwa hauko kwenye eneo lake la asili.
Umeona? Kwa hiyo hapa ndipo tunaposema kwamba mkono
Umetanuliwa, unapotanuliwa.
una
Yaani umejiongezea.
sawa.
Ngoja ni uchukue huu mpira kwanza.
Pole sana kaka, pole sana. Huku ndio kutanua mkono.
Laisa mushkil. Hiki ndio kipyenga.
Sawa?
Huku ndio kutanua mikono.
Huku ndio kutanua mikono.
Kwa hiyo ukiwa
Sawa.
umeongezea hauko kwenye eneo lake la asili. Ndicho ambacho amekifanya mlinzi.
Penalty ya pili Azam walinyimwa.
Kabisa. Hatupaswi kutawalisha maneno, ni penalty halali ambao wamenyimwa.
Naomba tuhame.
Tuondoke hapo kazi eh?
Twende
Ruvu Shooting na gwaride
kwenye mpira gwaride
na Kwata.
na mpira kwata. Sawa.
JKT Ruvu na JKT Tanzania, watoto wa baba mmoja mama mmoja, lakini matumbo mbalimbali. Usajili wao wote timu hizi mbili umesajiliwa wakiwa Pwani, kwa maana ya kile kikosi cha 832.
Aish. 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 Bwana mshikaji kampiga referee.
Huyo Ponga Lema jezi namba 3.
Kampiga referee au?
Sijaona vizuri, ngoja nione. Alikwenda kapush.
Huyo ni Ponga Lema huyo.
Sasa hapa tuna mambo mengi ya kutizama kwa tukio hili moja.
Kwenye hilo tukio.
Forward anaelekea wapi hapa?
Kwenye anaelekea kufunga goli.
Yuko usawa wa goli.
Goli.
Kwa hiyo hii ni DOGSO, denying opponent goal scoring opportunity.
Opportunity.
DOGSO, D-O-G-S-O.
Sawa sawa.
D for denying, O opponent, G goal, S scoring, O opportunity.
Goal scoring opportunity.
Denying opponent goal scoring opportunity.
Opportunity.
Adhabu yake ni nini?
Ni penalty.
Na
Na kadi nyekundu.
red card. Moja kwa moja.
Imetoka njano eh? Imetoka njano.
Imetolewa kadi ya njano.
Ya njano.
Kwa kosa gani sasa hii imetolewa? Naomba utizame hapo kwa umakini.
Na kazi kukuongezea. Hii mechi mimi ndio nilikuwa mtangazaji.
Nafahamu vizuri.
Anawafahamisha na watazamaji.
Aha. Sasa mwangalie Ngalema hapa kitu atakachofanya.
Ponga Lema.
Ishawekwa penalty, anakuja sasa, anamfuata mwamuzi.
Ndio.
Hii amefanyaje?
Amempiga ngumi. Unazingua bwana. We kazi unazingua bwana.
Hebu njoo.
We kazi unazingua bwana.
Amefanyaje? Kwa hiyo unanipiga?
Kazi bwana we unazingua bwana.
Eh? Kwa hiyo unanipiga?
We bwana kazi unazingua bwana.
Eh? Unanipiga sio?
Sio penalty bwana.
Eh?
Hakuna penalty hapo.
Eti.
Hakuna penalty hapo.
Ah, inawezekanaje bana?
Kazi wewe unazingua bwana.
Eti inawezekanaje hiyo?
Hakuna penalty bwana.
Inawezekana vipi?
Unazingua bwana. Ndicho ambacho amekifanya.
Unanifanyiaje namna hii hapo?
Niliwahi kuona siku moja umezungumza wakati Mbwana Samatta alivyokuwa na Sanya alivyompushi Mbwana Ali Samatta.
Na Martin Sanya. Kwa nini? Haya, wewe unaenda kumnani hii, unaenda
Kumsukuma au kumpiga ngumi mwamuzi
why not red card? Kwanza adhabu ya
ya penalty ilistahiki pia kuwa red card kwa maana ya kufanya madhambi.
kadi nyekundu, anakupiga ngumi,
Hii ni favor kubwa sana mwamuzi. Pengine aliona wachezaji wa JKT. Kumbuka hawajawahi kupata matokeo ya ushindi wakiwafunga. Mchezo wa kwanza walifungwa. JKT Tanzania walifungwa. Na ukitazama huo muda pengine tayari wachezaji aliwaona wamepanic. Kwa hiyo kupoza akaona ampe tu kadi.
tunachezesha mpira kwa kupozana kumbe.
Kibinadamu.
Utu sio huruma.
Utu. Huruma.
Allah. Haya, basi na Kipyenga tutakuwa na huruma wakati fulani.
Tuliache hilo. Bwana ina ukakasi.
Hii ina ukakasi gani? Referee nani?
Mwandembwa kama nitakuwa nimeona vizuri. Emmanuel Mwandembwa.
Ina ukakasi? Hii hapa ina, ngoja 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 ngoja.
Hapo
Angalia hii hapa, angalia hii hapa, angalia hii hapa.
nimejiridhisha. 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 Ukiona mkono ulipokuwepo mwanzoni na anakuja anaupandisha,
Unapanda juu. Eh?
hii bwana laisa mushkil. Haina ukakasi hata kidogo.
Sasa hapa mimi nikawa najiuliza kitu kimoja.
Ndio. Mechi ilikuwa
Yaani bonge moja la mechi alafu
ina matumizi makubwa sana ya nguvu.
lakini mwamuzi kafanya kazi yake.
Mwandembwa
Yaani mimi ndio hapo ndipo naposemaga kwamba Mwandembwa inapokuja swala la kumrate.
Ya kwanza. Bwana ngoja tumpige makofi matatu.
Nani Mwandembwa?
Mwandembwa.
Hebu ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Tumpige makofi matatu.
Matatu.
Eh? Hapana, tumpulizie firimbi tatu.
Tumpulizie filimbi. Akiana
Hii ni kwa heshima ya jinsi Emmanuel Mwandembwa alivyochezesha mechi ya jana.
analaumiwa huyo mtaani,
Na
mashabiki wa mpira wa Simba na mashabiki wa upinzani pia ambao hii ni penalty halali.
wasiojua hii penalty sio penalty.
Kuna matukio mengi penalty halali kabisa.
Penalty sio penalty.
Hii ni penalty halali kabisa.
Ah, kuna shaka katika hii penalty?
Sina mashaka nayo.
Hii sina mashaka nayo kabisa kabisa. Ni penalty ya wazi.
Hamna shaka katika hiyo.
Hakuna mashaka. Emmanuel Mwandembwa ameifanya kazi yake.
Anachokataa huyu nini? Hajanawa?
Kimenya anachodai haja nao.
Hajanawa au ni kitu gani? Wanachobisha ni kitu gani hapa?
Kwamba hajaunawa ule mpira. Hakuna namna nyingine ambayo unaweza ukaelezea wanachokilalamikia wao ni kwamba haujanaiwa huo mpira.
Sheikh, itakapokuja parapanda itakapolia, mimi nadhani watu wa kwanza kwenda motoni wanafahamika. Watu wa kwanza kwenda motoni wanafahamika. Unafanya kitendo alafu unakana kwa no, mimi sijafanya bwana, mimi no, mimi sija.
Ni naye.
Tutajuana tu.
Ilikuwa ni penalty, lakini kongole kwa mlinda mlango, alifanya kazi yake ipasavyo.
Nilikuwa natizama post ya mdogo wangu Abdulaziz ambaye huwa anapenda Alwatan Abdulaziz anapenda kupost story fulani kwenye page ya Osman Kazi.
Alikwenda Abdul Aziz, anajiita Alwatan.
Nikasema nitamtumia salamu kupitia kipenga cha mwisho.
Ndio.
Man of the match mechi hii ni goalkeeper Kisubi, Jeremia Kisubi.
Ni mlinda mlango Kisubi Jeremiah.
Huyu ndio alikuwa man of the match.
Jeremiah Kisubi.
Aliokoa hatari nyingi mno za Simba ambazo dhai ikawa kwa magolkipa wengine hizo goli.
Sana. Sawa sawa.
Kaka, unajua tuna matukio mengi.
Mengi sana, mengi mno, mengi kweli kweli.
Natamani sana kuendelea kuwaongelea. Mwandembwa bado tunaye hapa.
Emmanuel Mwandembwa.
Sasa hapa namuita Emmanuel Mwandembwa pamoja na Ferdinand Chacha.
Ndio.
Hapa nawaita
Unawaita Emmanuel Mwandembwa na Fred.
na Ferdinand Chacha.
Sasa hapa ndo zile lawama ambazo nilikwambia mtaani zinasemwa.
Sasa nimesemaje?
Hasa kwa
Kwa sababu hawajui, kipenga leo kitawafahamisha.
ndio. Sawa sawa.
Unaona tukio linapotokea,
Shomari amekamatwa mkono hapo, lakini
kuna shaka kwamba Shomari amekamatwa mkono,
lipo shaka.
kwamba hajakamatwa.
Amekamatwa mkono.
Kwa hiyo hakuna shaka kwamba amekamatwa mkono.
Hakuna shaka.
Sawa. Haya, Mwandembwa yuko wapi hapa?
Emmanuel Mwandembwa hayuko mbali.
Unamuona wapi hapa kwenye hii eneo?
Hapa hayupo, simuoni.
Sawa. Kwa nini humuoni? Tuangalie hii shot ilipotoka. Mpira umetoka wapi? Angalia position ya Mwandembwa. Unaona ana sprint kwenda kwenye hiyo tukio.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa. Anakimbia kweli kweli na hatua zake zilikuwa ndefu mno.
Anakwenda kwa kasi, wakati anaenda mbele yake yupo Asukile.
Benjamin Asukile
Sawa. Halafu kuna hiyo tukio la Shomari Kapombe.
la Kapombe, ndio.
Asilimia ngapi kwa umbali aliyokuwepo Mwandembwa, unampa asilimia ngapi kuiona hii tukio kwamba Shomari Kapombe mkono wake umebanwa hapa?
Tusiyapepese macho wala kutikisa masikio. Hawezi kuona kwa haraka.
Kwa hapa anaweza kuona.
Hawezi kuona. Tulitegemea mwamuzi Mwambata nambari 1 amsaidie au mwamuzi msaidizi kumsaidia.
Mwamuzi msaidizi jicho lake litakuwa.
Linaona hilo tukio.
Kwa hiyo Ferdinand Chacha alitakiwa kumsaidia Mwandembwa katika hili.
Kumsaidia mwamuzi wakati. Sawa sawa.
Sawa, kwamba bwana Kapombe hapa.
Amevutwa.
Alafu uzuri mmoja, walikuwa wanatumia set ya mawasiliano. Sawa, set ya mawasiliano.
Vifaa maalum ambavyo vinatumika kuwasiliana.
Angeweza kumwambia Mwandembwa bwana kavutwa, penalty hiyo kavutwa.
Hata kwenye earpiece angemsikia. Penalty. Clear penalty.
Sasa sina uhakika kama
Hebu liache ile tukio tuone mwisho iliishaje. Mwandembwa alikwenda kwa mwamuzi msaidizi kumwomba msaada? Hakuna, na hakuweka kona wala penalty.
ameweka goal kick, kaweka goal kick, kaweka goal kick
Amevutwa. Lakini kamvuta kwa maarifa makubwa.
sana. Ni ngumu sana kuiona hii hapa, hii hapa hapa,
Kamemvuta alafu akamwachia sana. Hii Sergio Ramos alimvunja Mo Salah.
kabisa hii alimbana
Alafu yani wanakaribia kufika chini akamwachia.
hii,
Wewe mzee utanitupa bwana, mimi mzito bwana. Yaani ni ametumia maarifa makubwa sana kucheza hiyo foul. Kwa hiyo kwa wale ambao
Mwandembwa kama Mwandembwa, kuona hii foul kwake ilikuwa ni ngumu.
ni ngumu sana, ni kweli, kutoka kwa mwamuzi msaidizi nambari 1.
Alitakiwa kupata msaada kutoka kwa Ferdinand Chacha.
Kwa hiyo Ferdinand Chacha, ichukue hii kama changamoto, itakusaidia mbele ya safari, pengine kuitolea ukakasi na itakupa umakini wakati mwingine kuona haya matukio. Na kama mchezo wa jana mlikuwa mna vifaa maalum vya mawasiliano au pengine uliona tofauti, unaweza ukamtafuta Osman Kazi ukampa undani zaidi na akapata penyenye kipi ambacho ulikiwaza kwa wakati ule, pengine haukuona vizuri na wewe ukashindwa kutoa maamuzi. Akatuandikie kwenye kipyenga cha mwisho kule.
Akaandika kwenye page ya Osman Kazi bana, sema
Osman Kazi. Na ukiona unapata ukakasi Osman Kazi, andika hata kwenye peji yangu pale Lasmi Ahmed.
Lasmi Ahmed.
Unaweza ukaandika pale. Alafu mimi nitaileta kwako kazi.
Aya. Haya kaka. KMC na Coastal Union.
Ah!
Coastal Union dhidi ya KMC.
Watoza ushuru manispaa Kinondoni hao.
Kuna offside hapa?
Kabla au baada ya kupigwa mpira?
Of course, offside tunahukumu wakati mpira unapopigwa. Mpigaji huyu hapa. Sawa.
Ndio.
Namba 2 yuko kwenye offside zone.
Ndio.
Tayari ameshazidi.
Ameshazidi.
Sawa.
Ndio.
Lakini kwa kuzidi kwake, je, ananufaika?
Na huo mpira.
Acha tuende.
Wow.
Alinufaika huyo aliyekuwa ameotea?
Hakunufaika na huo mpira.
Aliyeucheza mpira, nikusaidie tu kukuonyesha.
Ndio.
Aliyenufaika na huu mpira huyu hapa ndio mpigaji namba 1.
Ndio. Aliyefaidika ni Hassan Kabunda. Ni jazi namba 17, 11.
Atakayeenda kuotea huyu wa pili, Kabunda huyu hapa namba 3. Jezi namba 17.
Sawa. Jazi namba 17.
Sawa.
Sawa sawa.
Wakati mpira unapoenda kupigwa hapo, Kabunda yupo offside?
Hayuko offside Hassan Kabunda.
Aliyekuwa offside wala hakuwa jezi namba 11. Kwa hiyo hii ilitakiwa kuwa goli, lakini bahati mbaya kwa kukosa umakini, assistant namba 2 alihukumu hii kwamba ni offside.
Goli. Simlaumu sana.
Alichanganywa na jezi namba 40
Jezi namba 20 na namba 17 zilimchanganya.
bila shaka, lakini waongeze umakini.
Jezi namba 40 na namba 17 zilimchanganya. Hii ni message kubwa sana kwao. Umakini wa kutupwa unatakiwa kuongezeka kwenye kazi.
Unajua, wanapopewa jukumu la kusimamia mechi za ligi kuu, wajua wana jukumu kubwa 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 mno la kutekeleza zile sheria 17.
Bana, ndio. Kubwa kweli kweli. Bado tuko kwa Wagosi Wakaya.
Tunarudi tena leo mimi nimepangilia hivi kwamba kwanza tumekuja na penalty zilizotolewa, baadaye foul ambazo foul zilizopeleka timu kupata matokeo na vitu kama hivyo.
Sawa. Matokeo ndio.
Sawa. So tuna
Yanga na Coastal Union.
Mahmoud Abbas mlinda mlango ambaye alikuwa katika kiwango kizuri sana kwenye mechi.
Anaitwa Abubakar Abbas na si Mahmud.
Mimi nimesema Mahmoud, mama yangu, nimemkumbuka goalkeeper wa nani?
Ni Abubakar Abbas.
Wa timu ya taifa ya Kenya. Haya bwana.
Huyu ni Abubakar Abbas.
Kaka, kuna haja ya kupoteza muda hapa?
Ipo
Why?
Tuisila Kisinda, si kwamba aliyafanya madhambi kabla ya kufunga ile goli. Hakuna pushing kweli hapo Osman Kazi.
Samahani, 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 samahani kidogo.
Pushing hiyo hapo.
Why penalty? Kwa nini ilikuwa penalty?
Amepush.
Ame?
Amepush.
Ndio maana penalty.
Penalty ndio.
Au sivyo?
Madhambi, tafsiri yake ni madhambi.
Yeah.
Isingelikuwa ndani ya 18, ingelikuwa faulu ya kawaida.
Hii hapa amefanyaje?
Kisinda amepush. Amepush. Kabla ya kufunga amepush.
Kuna kwa hiyo pushing, yani kabla ya kufunga goli
Yaani kama mwamuzi angepuliza kipyenga kwamba ni faulu, Kisinda asingefunga hilo goli.
wala asingefunga goli. Exactly. Sawa.
Ndio.
Hii hapa. Hapa ndo tutapata jibu zuri kabisa.
Kwamba alifanya pushing ama
Unaona hapa?
kasukuma bwana Kisinda.
Yani
Kazi inataka tutalishe muda hii. Kasukuma Kisinda.
nasikia kiu Sheikh. Nasikia kiu.
Ngoja nikupeleke kwenye maji.
Nasikia kiu kaka.
Ngoja nikupeleke.
Kaka kiu.
Bwana, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka ni kipyenga cha mwisho. Hiki ndio kipyenga cha mwisho ambacho kinakuwa darasa huru kabisa ambalo linakwenda kutoka kasi wa matukio yote ambayo yametokea kuna ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Tukio la Tuisila Kisinda akimsukuma mlinzi wa Coastal Union na mpeleka Osman Kazi akameze mate yenye akili na kupata maji yale. Alafu turejee tena hapa kwa ajili ya matukio mengine kede kede. Usiondoke.
Naam, salamullahi alaik bimaratan ukhra, karibu tena kwenye kipyenga cha mwisho kwa ajili ya kwenda kuangalia matukio yaliyosalia kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, kukupa penyenye zaidi na kukutoa ukakasi kwenye matukio kadha wa kadha. Na mara zote ukitakiwa kufanya kadha, fanya kadha, usifanye kadha na kadha, maana kadha na kadha huleta kadhia. Karibu sana Kazi. Tuendelee na matukio huleta kadhia.
Kadha na kadha huleta kadhia.
Ukitakiwa kufanya kadha, fanya kadha, usiongeze wala kupunguza.
Tunaendelea
Na matukio mengine tuliishia kwenye tukio la Yanga na Coastal.
bwana.
Sasa tuende kwa Mugalu
Bwana, nimepokea message kutoka
Abdul Karim Amin Popat wa Azam FC,
kwa Popat CEO akisema Kazi leo umeitendea haki kipenga cha mwisho. Sasa sijui siku zote sitendea au kwa sababu tumesema penalti mbili Azam kanyimwa kule nani hii
kipenga cha mwisho kule kwa Mwadui kule Shinyanga. Kwa hiyo amesemaje bwana?
au eti tumeitendea haki leo.
Kwa hiyo utakunywa maji baadaye au inakuwa
Inabidi hivi anashindaje kutuletea hata katoni ya nani maji ya uhai bwana,
katoni za maji? Alete katoni.
Mpaka tukanunue rafiki yangu.
Alete katoni za maji bwana, ache utani wake. Ndio. Tunaangalia tukio lingine ambapo Simba mechi hii walikuwa dhidi ya
Nimecheka sana hii mechi jana usiku, wakati unajua Sheikh, nimeondoka jana ofisini saa 6:15.
usiku Mimi nilikuwepo huko.
Mimi na editor wa kipenga cha mwisho Emmanuel Mzinga, tukasema kazi tutengeneze kabisa, mambo ya kuja kusumbua la kesho, tutengeneze leo hii hii.
Ndio.
Kwa hiyo matukio ya mechi ya jana tukayatengeneza kabisa. Sawa.
Sawa sawa.
Tunaendelea pale kwenye goli la offside lililokataliwa la nani hii.
La
Sio la KMC peke yake walikataliwa goli.
walikataliwa goli. Hakuna offside mpaka hapo.
Haya. Kuna shaka katika hilo?
Rebel inatuonyesha kwamba hakuna offside.
Wakati mpira wa Mohamed Hussein anaupiga kwenda kwa Jeremia Kasubi,
Mohamed Hussein kwenda golini kwa Jeremia Kisubi
Chris Kope Mugalu alikuwa onside.
kabisa, kwa faida ya picha za Libero.
Yupo onside. Sawa eh?
Ndio,
Tukija upande wa defending team,
ndio kuna watu wawili, mlinda mlango Kisubi na mlinzi wake wakati.
moja, sawa, wakati mpira ulipopigwa, sawa.
Ndio.
Sasa tuangalie nini kilichotokea. Kautema, why offside?
Mwamuzi msaidizi ndo amehukumu na si Mwandembwa.
Of course. Yes, umesema kitu kizuri.
Wamemsaidia
Kwa sababu kuna watu yeah, hata kwenye post ukiona hapa nimeona watu wakisema kwamba bwana referee ameshindwa kumudu mchezo.
mchezo.
Najiuliza kwa tukio gani?
Kwa kipi kikubwa ambacho ameshindwa kutafsiri sawa sawa?
Kwa kukataa goli hili, kwa ile penalty tuliyosema kwamba yeye alikuwa mbali na hiyo tukio Na sio kwamba alikuwa mbali kizembe, tunamuona ana sprint anakwenda pale kwenye hiyo tukio, ndio useme kwamba ameshindwa kumudu.
Na hata wakati mpira unafungwa ukitazama mwelekeo wa mwamuzi wa mchezo kabisa kabisa. Alikuwa anakimbia kwa spidi kabisa kabisa. Hapana. Na nafikiri pia wakati goli linafungwa, mtazame mwamuzi wakati alipokuwa amekaa na uelekeo wake, anamtazama mwamuzi msaidizi.
Anamtizama saidizi, yes, anamtizama kwamba vipi,
Hata mimi jana nilipata ukakasi kwa Mwandembwa, lakini baada ya kukaa kwa utulivu mkubwa nikagundua kwamba mwamuzi msaidizi hakuifanya kazi yake ipasavyo.
na amesababisha makosa hayo mawili.
Mawili.
Hebu tutizame kosa la pili alilofanya.
Kwa hiyo tumalizie kwanza hapa Kazi.
Hii hapa, acha tumalize kabisa ya nani.
Haikuwa offside.
Hii sio offside.
Tusiwache na viporo watazamaji bwana.
Okay, hii haikuwa offside.
Kazi vipi bwana?
Ila tukija sasa kwenye goli ambalo Simba walifunga.
Walifunga. Hata ile walifunga likakataliwa.
Sawa.
Tuangalie goli ambalo limefungwa hapo halikukataliwa.
Unaona? Sema lipo.
Mwamuzi Mwambata msaidizi alipo kule.
Sawa.
Shomari anamimina Majalo.
Wakati
Yaani Morrison angepiga kwa kichwa likaenda kuwa goli moja kwa moja lisingekuwa na mashaka yoyote.
haina shaka, haina shaka.
Bernard Morrison.
Lakini ukija kuangalia sehemu ambayo
Alikuwa Luis Jose Miquissone
kwa hakika
alikuwa katika eneo la kote. Ili jana pia mimi lilinipa ukakasi ili.
Kidogo watu wapigane ngumi
Ilikuwa very clear, lakini sasa ndio hiyo unasema unakuja kukataa goli zuri, unakuja kukubali goli walakini
Zuri na la halali, goli ambalo lina ukakasi. Ndio, ndio, ndio.
kidogo
E bana, mnaotufuatilia na kutazama hili goli ambalo anafunga Louis Miquissone na kupelekea mchezo kumalizika kwa sare ya 1-1 lilikuwa ni offside.
moja moja
Ni offside ya wazi kabisa.
na goli ambalo
Alifunga Chris Mushimba Mugalu, halikuwa ni goli la offside, lilikuwa ni goli la wazi lakini mwamuzi alikwenda akakataa.
yani najaribu kutafuta maneno ya kuelezea
E bana, ichukue hiyo goli ambalo alifunga Chris Mushimba Mugalu halikuwa goli la offside, lilikuwa ni goli halali. Na goli ambalo amefunga Luis Jose Miquissone akiunganisha kichwa ambacho kilipigwa na Bernard Morrison ni goli ambalo limekubaliwa na mwamuzi, lakini ni goli ambalo lina ukakasi, na kipyenga cha mwisho tunasema kwamba goli lile lilikuwa ni goli la offside kwa sheria 17 za mchezo wa kabumbu. Kwa ni makosa ambayo yametokea katika mchezo wa jana kati ya Prisons wakialikwa dhidi ya Simba, mnyama mkali wa mwituni. Kazi vipi hiyo? Nimeweka sawa sawa bila shaka.
Sana, bila shaka, bila shaka. Tuje sasa Arusha.
Hii mechi ilikuwa na kazi. Hii mechi imemfurusha Cedric Kaze.
Swaiba wangu nimtakie safari njema huko aendako.
Alifurushwa hii mechi Cedric Kaze. Hii ni bao la kwanza la Yanga eh?
Goli la uongozi wa Yanga.
La kutangulia eh?
Yeah.
Ndio.
Kuna shaka kwamba ngoja tuanze kuwapa namba, au sivyo?
Sawa sawa.
Tuanze kuwapa namba. Tuwape namba.
Mpigaji huyo Kisinda.
Priscilla nimemwekea mbali sana hapo. Yupo ndani ya mstari wa offside line? Hayupo.
Kidogo tu.
Fiston.
Kidogo tu.
Hiyo kidogo ndio tunaihukumu. Tunahukumu goti ile hapo.
Goti hilo.
Unaona goti lilikuwa limeshaingia kwenye offside line.
Kidogo sana kwenye eneo la kuotea.
Kwa hiyo ni dhahiri kabisa alikuwa offside, ambayo mwamuzi msaidizi namba 2 hao waamuzi wasaidizi namba 2 hawa
Line. Alikuwa offside. Ameshindwa kung'amua. Umesema?
wa Dar es Salaam, waamuzi wasaidizi namba 2 hawa.
Umefanyaje maamuzi?
Kwa hiyo goli la Fiston nalo lilikuwa offside.
Goli la kisigino hilo.
So
Goli la kisigwato hilo. Nimeona kwenye page moja hivi kwenye mitandao ya kijamii hasa Jamhuri ya Instagram. Jamaa anasema goli la kisigwato linakuwaje la offside bwana? Inafunga goli la kisigino namna hii.
labda kwenye bonanza ndio tutasema sio offside, lakini kwenye ligi hapa offside
Bwana, goli la kwanza la Yanga la kutangulia ambalo lilipelekea pia mechi hiyo kocha Cedric Kaze kufungishwa virago ilikuwa ni goli la offside. Ni kweli anaonekana hapo Fiston Abdulrazak akifunga bao zuri. Bao lilikuwa zuri
sana, tamu mno, goli lake la kwanza, lakini naye imeingia vile.
lakini lilikuwa la offside. Angalia goti kwenye luninga yako hapo, unaweza kutuletea goti la mfungaji wa bao Fiston Abdulrazak ama Festo Abdulrazak.
Unaona mguu, yani tunapohukumu offside, tunapohukumu offside, vigezo tunavyovitizama ni kama hivi: mchezaji wa timu anayezuia, mchezaji wa timu anayezuia kwa maana ya defender, hapa alikuwa ni Kevin Yondan, ana ukaribu kiasi gani kati yake yeye na mstari wake wa goli?
Ndio. Ndio. Anayezuia. Ndio. Lakini ndio, ndio.
Subiri Hassan, ngoja niweke vizuri. Ukaribu wa Yondan, mguu wake sehemu ambao unaishia na mstari wa goli la goli lao, na mguu au eneo la mwili la Fiston Abdulrazak, yeye ukaribu wake na mstari wa goli la wapinzani wake, kwa maana ya timu ya mstari wa goli wa timu ya Polisi.
Ndio. Polisi.
Sasa hapa tukiangalia sehemu mguu wa Yondan unapoishia, unaona mguu wa Fiston Abdulrazak umezidi kidogo.
Yaani unajua kazi unajua sisi ambao tumezoea kufunga magoli ya visigino.
Yeah. Yale magoli ya namna hii
Sasa iko kisigino chako dume hicho. Hicho kisigino dume.
Aha, kwa hiyo unataka nikupigie kile cha hivi
Umeona yani fist unalichokifanya ili kisigino ukipate barabara lazima mguu mmoja.
au peleke mbele.
Yes, yani goti ile ulipate.
Kwa hiyo ndicho alichokifanya.
Si umenielewa eh?
Aha.
Umenielewa eh? Kwa alikuwa sawa sawa, hakuwa kwenye offside position mwanzoni wakati yuko yeye na Kevin Yondani.
Aha. Sawa sawa.
Lakini wakati anapiga kile kisigwato chenyewe kile
Lakini wakati mpira unatoka kwa nani, kwa Tuisila kuja kwake, yeye tayari alikuwa ameshazidi.
Tuisila alikuwa offside. Hiyo ndio point ya msingi.
Sawa bana.
Hiyo ndio point ya msingi hiyo.
Tuje tuangalie tukio linalofuata. Yondan na kadi.
Acha tu niuchukue huo. Ndio.
Bana, mpira huu shehe wangu Abdalla kila siku nasema na kila siku mimi nafanyikiwa kuubakiza na nitaendelea.
Mpira nitaondoka nao mimi. Mimi nitaenda nao nyumbani leo.
Sasa ukienda nao hii mifano ya visigino tutavitoaje?
Ya visigwato. Itakuja mingine. Huyu mimi lazima niende nao.
Fanya hivi, leta mwingine uondoke nao huo.
Eh? Huu eh?
Ukileta mwingine uondoka nao huo.
Yaani wadau wa Kipyenga cha mwisho washinde kukuletea wewe mpira mimi baada ya kwenda nao.
Sheikh, kauchukue basi wewe.
Sio kweli bwana. Kazi vipi? Wewe mzee unakwama wapi bwana?
Kauchukue basi wewe.
Huyu mimi nenda nao lakini wadau wa Kipyenga wataleta mipira mingine hapa.
Twende jeshi wangu.
Sawa.
Hapa vipi?
Madhambi ya wazi.
Yellow card. Alafu nimependa hii. Nimependa hii. Hii nimeipenda.
Kwa nini imeipenda kiasi hicho?
Kwa watu hawajaona kitu, naomba utizame mkono wa kushoto wa assistant referee. Baada ya kunyanyua kibendera, mkono wa kushoto angalia anaupeleka wapi? Kifuani. Unajua maana yake nini?
Hapana.
Kaupeleka kifuani akiwa anamaanisha kwamba bana, kinatakiwa kiwake. Kwa hiyo hii sinakaga hapa. Kwa hiyo anavyoleta mkono hapa,
Wewe bwana leo umevaa kaunda bwana leo bwana, huna mfuko mkono wa kushoto bwana. Vipi bwana?
Sasa hii kwa nini uniform ya referee?
Au nao lakini upande huko.
Hii ni suti.
Kaunda bwana leo.
Hii suti sheikh.
Sema imekukaa.
Unasikia?
Mashallah imekukaa.
Asante, asante kaka. Unaona hiyo? Hapa anavyomfanyia hivi kwamba kadi hii inabidi utoe kadi.
Bwana anataka gamba huyo. Bwana leo ndo umenipa jambo. Nilikuwa sielewi mimi.
Ulikuwa hujui eh? Aha. Basi ndio ujue sheikh.
Bwana faida ya Kipyenga hiyo.
Sawa. Kwa hiyo kadi ya njano nani alikuwa sahihi kabisa hapa.
Na Kevin mwenyewe anagonga dole anasema sawa sawa tu, take one for the team.
Anamwambia sawa ya. Sasa hii kadi ya njano hii ya pili, kaka, unakumbuka ule mkono ulionionyesha bukta? Hapa kuna nini? Nini hii? Kitu gani hapa kinaendelea?
Kevin naye alikuwa anavutwa hapo.
Hapa kuna nini?
Kevin naye alikuwa anavutwa. Wote wawili walikuwa wanavutana.
Na hii foul, huyo huyo mwamuzi msaidizi,
Tena alikuwa karibu zaidi na ile tukio.
umeona, mpaka inampeleka Kevi anakuja kumkwatua.
Lakini Kevin amevuta mara nyingi bwana.
Si baada ya yeye kuvutwa? Na kumbuka yeye ni beki. Yeye ni nani? Yeye ni beki. Sasa hapa kitu cha kutizama ni kitu kimoja, unasikia?
Ndio.
Njoo Hassan, njoo.
Mimi nakuja. Mimi hapa.
Tunaendesha kipindi cha Kipyenga cha Mwisho.
Kipyenga cha mwisho ndio.
Wewe kila mara ukiwa unapinga kile ninachokisema mimi, nitakuchukuliaje?
Ndio. Utanichukulia ujamaa vipi bwana? Mbona kama na ndio, ndio.
Nitakuwa sikuelewi. Nitaanza kukumind.
Kabisa kabisa.
Nitaanza kukutafutia vijisababu. Jana wakati nimekuja na Filipo Cyprian hapa, wewe
Anapiga beli hapa. Naendesha uchambuzi hapa ya Prisons na Simba saa 1
ulikuwa kwenye uchambuzi wa mechi ya na Simba na Prison, au sivyo? Nilikunyoshia kidole moja kama nikamwambia Filipo, kesho namtumia Hassan, au sivyo?
yule pale. Yeah.
Kama ningekuwa wewe unanikera, ningemchukua Filipo nikampeleka kwa Gilbert Johannes kwamba bana, Kipyenga kesho nafanya na Gilbert.
Kwa tafsiri
Sasa maana yangu ni hivi, nisikilize, maana yangu ni hivi, unasikia kwamba kitendo alichofanyiwa Kevin Yondan ya kuvutwa, au sivyo?
ndio, ndio. Ndio. Kevin Yondan kuvutwa. Ndio.
Kikamsababisha yeye kutaka kuretaliate.
Kikamkera kupanda jazba
Kama mimi ningetaka kuretaliate, kama wewe ungekuwa unanikera, eh?
na kukera. Nitakukera sasa.
Basi ina maana wadau mnamsikia huyu jamaa, eh?
Nitakukera sasa. Nilikuwa sijui, sasa nitakukera.
Wadau mnamsikia huyu jamaa hataki kurudi kwenye kipenga cha mwisho, kwa hiyo anataka kunikera.
Nikukere.
Hawezi kunikera mimi hata siku moja. Kwa hiyo kitendo hichi cha
Sawa, tuendelee bwana, eh? Fiston Abdulrazak kumsumbua Kevio ndani
kumvuta, ingekuwa mimi nafasi ya mwamuzi Abdallah Mwinyi Mkuu, nisingekuwa na haraka ya kutoa kadi ya njano pale, kwa sababu kwanza dakika ya mchezo ni ngapi?
mwenye mkuu. Hiyo dakika 69 hiyo.
Ndiyo yellow card ilitoka, sawa, ambayo very fair yellow card, au sivyo? Halafu kadi ya njano ya pili dakika ya ngapi? Dakika ya
Ya 80 na
7 ya mchezo. Wachezaji wameshatoka kwenye mchezo. Kulikuwa na seriousness kiasi gani?
sasa hapo hapo sasa kazi unavyorudi kwamba wachezaji wameshatoka kwenye mchezo, ndio wanasema kwamba kuna ubinadamu kwenye kufanya
Sio ubinadamu, unasikia? Angemfuata hiyo ndani akamwambia, kumbuka una kadi.
Angalia Hassan Nasoro Maulidi anachokifanya.
Ni baada ya kuonyesha kadi nyekundu nani Maulidi hapa alitakiwa na yeye aonyeshwe kadi ya njano kwa kitendo hichi, kwa kitendo cha kupinga maamuzi tena hadharani kabisa, alitakiwa kuonyesha kadi ya njano.
Kadi ya njano. Anapinga maamuzi ya mwamuzi. Kadi ya njano.
Lakini tunasemaje, mwamuzi hutakiwi kuwa sehemu ya chanzo cha matatizo kwenye mechi, au sio?
Sawa sawa. Sawa sawa, sawa sawa.
Angeweza kumfuata Yonda, Yonda una kadi, hebu jistiri, hizi faul kama hizi sizitaki. Onyo kama hizo ashatoa mara ngapi? Sio mara moja, sio mara mbili, mara kibao ametoa.
Sawa sawa, sawa sawa.
Au sio? Angetoa onyo ya mdomo.
Twende.
Lakini yuko sahihi pia kutoa kadi ya pili ya njano na kadi nyekundu. Lakini wanasema kutengeneza atmosphere ya mechi wakati mwingine unatumia, ndio ile tunasema unatumia sheria namba 18, busara. Sawa, kwamba bana mtengeneze yule mchezaji.
Busara. Kwa hiyo wakati mwingine watangazaji wanaposema pengine busara tu za mwamuzi zinamlinda, ndio ile sheria namba 18.
Exactly.
Twende kwenye tukio lingine kazi, naona muda unazidi kutaradad.
Haya, tunarudi tena kwa wagosi wa kaya
Coastal Union
dhidi ya Yanga.
Yanga.
Vipi huyu jamaa, mbona kadondoka chini? Nini kimetokea? Nini kinatokea hapa?
Bana, kiwiko kile.
Kitu gani hichi?
Kile ni kiwiko.
Sasa
Kiwiko kile.
hakika
Huyu
ni kiwiko, but yes, but hii hutoi kadi nyekundu, hii unatoa kadi ya njano.
ni maji moto huyu eh?
Kwa sababu gani? Hakuna nguvu ya ziada aliyotumia kumpiga kiwiko.
Na si rahisi kuruka pasi na kunyanyua mikono.
Yes. Kwa hiyo alivyoruka hakuwa na tahadhari ya mpinzani wake.
Na tahadhari ya mchezaji mwenzake. Sawa sawa.
Kwa maana hiyo alitakiwa kuonyesha kadi ya njano, sio kadi nyekundu, kadi ya njano.
Kadi ya njano. Bana, kukumbusha tena Hamadi maji mengi huyu. Alikiwasha kwenye mechi.
Huyu ndio Juma Mgunda, Sheikh. Kaka,
Naam.
nakuja nataka kumaliza na kadi nyekundu ya jana.
Red card ile. Jana bwana ile red card bwana ilizoa kwa kasi ile.
Wa nini? Naomba mpira huu.
Nikurushie?
Njoo na watu hapa.
Au nipige pasi zangu zile.
Leta.
Vitu vyangu hivyo.
Sawa. Mpira uko hapa.
Ndio.
Ngoja kwanza tutizame hiyo tukio.
Ile tukio eh. Utaniua mzee.
Nini? Kitu gani?
Jumanne Alfadhili yule eh?
Hapo. Angalia, ameuondoa, sawa, mguu umeenda juu. Angalia kwa umakini movement ya mguu umeendaendaje kwenye shingo ya Mzamiru? Yeye kapiga mpira kwenda mbele. Mguu utaenda wapi?
Mbele.
Utaenda mbele, alafu unakujaje,
Utaenda mbele na kurudi nyuma. Unakujaje pembeni?
unaendaje pembeni kwa nani, kwa Mzamiru?
Yalikuwa ni madhambi aliyodhamiria. Dangerous play.
Hapo ndipo mimi napomkubali Emmanuel Mwandembwa.
Emmanuel.
Kwa hiyo unaona, yani
Dangerous play.
this is not dangerous play, Hassan, Hassan, Hassan. This is jamani, huyu kila siku mimi namwambia
Mzee utanipiga mwanafunzi.
This is dangerous play, haitolewi red card.
Ndio.
This is serious foul play.
Rudia tena hapo.
Serious foul play. Serious foul play.
Mzee utanipiga sasa mpira wangu.
Au nimalize hivi? Nimalize? Nimalize?
Basi.
Nimalize?
Basi. Rudisha. Nipe njano.
Mimi labda nikuambie kitu kimoja.
Nipe njano mzee wangu.
Unasikia?
Nipe njano.
Hawa wachezaji wana bahati nzuri sana. Osman Kazi ashatundika daruga zake.
Daruga zake.
Wallahi vile mungekuwa mnanijadili kila siku kwenye kipengele cha mwisho.
Sasa ungekuwa unapiga watu ngumi wewe. Unaenda wapi sasa mzee?
Bye, see you.
Rudi bwana.
Nishamaliza bana.
Atumalize hivyo bwana Kipyenga bwana.
Nishamaliza bana.
Bwana umeona bwana? Bwana, kwa leo kwenye Kipyenga cha Mwisho tunafikia hapa, lakini kumalizika kwa Kipyenga cha Mwisho hivi leo ndio maandalizi mazuri kabisa ya Kipyenga cha Mwisho ambacho kinafuata. Mambo yana mamboye kama wasemavyo Waswahili, na mwisho una mwishowe. Kufikia hapa ndio tamati ya Kipyenga cha Mwisho kwa leo. Hadi wakati mwingine tena.